ZumaridiNews TV.
Sherehe safi.
Safi sana,
Prince David safi.
safi sana.
Ratiba ya uimbaji imeishia hapo, lakini anayekwenda kutufungia zoezi hilo la uimbaji, ninakwenda kumuinua Mfalme Zumaridi, anakwenda kumwimbia Prince David. Makofi na vigelegele. Karibu Mfalme Zumaridi. DJ, mlete Mfalme Zumaridi kwa ajili ya wimbo wake ambao ameuandaa siku ya leo. Karibu Mfalme.
Hatupoi.
Hakuna kupoa.
Tunapoa tupoi. Nyimbo zimeishia hapa sasa, ziliingia kwenye masebene nini nini zote. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Huu wimbo ninakwenda kumshukuru Mungu, maana sikutegemea kwa kweli kama ingekuwa hivi kama jinsi ilivyo. Watumishi wa Mungu, ni kwa neema ya Mungu tu hapa. Ni kwa neema ya Mungu tu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Hata leo Mungu amenikirimia neema, mtoto wangu anaenda nchi nyingine kwa ajili ya kusoma, sio kwa akili ya kibinadamu, lakini kwa neema ya Mungu wa Zumaridi amenipa nafasi bila dawa, ila ni kwa nguvu ya Mungu pekee. Kwa hiyo sikutegemea mimi kama mimi Mfalme Zumaridi ambaye nilidharaulika. Watanzania walinidharau, walinitukana, walinibeza, mambo yote mabaya walinifanyia, lakini angalia Mungu anavyozidi kuniinua. Tangu nimetoka gerezani moto chini, mpaka leo ni moto chini. Moto chini. Lakini walijua nimeisha, lakini nazidi kwenda. Walijua nimekwisha, kwamba kwisha habari yake, lakini nazidi kwenda. Mzazi kama mzazi, mtoto wako akifanya vizuri akapata scholarship ya kulipiwa na nchi fulani, ni neema ya Mungu tu peke yake. Ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu pekee aliyekaa ndani yangu. Kwa hiyo wimbo huu sio wangu, lakini yeye anaimba kwa sababu wimbo wa maneno yaliyomo ndani ya ule wimbo yanafaa kuimba wakati nilionao mimi kwa sasa au kwa siku ya leo. Amen. Basi twende pamoja DJ.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba, umejua kunifurahisha. Baba, Baba, umenifuta machozi. Dadio, Daddy, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati isiyodhani. Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, niliyeonekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujitai na kukutukuza. Baba, umejua kunifurahisha. Hey Baba, Baba, Baba yangu, Baba, umenifuta machozi kweli, Daddy, oh, Daddy,
Makofi na vigelegele. Ratiba iliyoko mbele yetu, tunaendelea na ratiba. Karibu Mfalme Zumaridi pamoja na Devi kwa ajili ya utambulisho. Karibuni.
Piteni kwenye utambulisho. Piga makofi na vigelegele. Amen.
Amen.
Tunapoa tupoi.
Hakuna kupoa.
Amen. Anayetambulisha si huyu ndio Mengo anatambulisha.
Amina.
Tuzo Mfalme Zumaridi. Wakubwa zangu shikamoni.
Ndio wote.
Kwanza kabisa ningependa kumtambulisha mamangu kipenzi Mfalme Zumaridi ambaye amesimama mbele yenu hapa.
Vigelegele. Shangilia.
Na mimi Mfalme Zumaridi ambaye kwa pembeni yake ameambatana na mume wake kipenzi, Dadii wa dunia.
Dadii wa dunia.
Vigelegele.
Pili, ningependa kumtambulisha bibi yangu kipenzi, Bibi Ushindi Metusela, ambaye kwa leo ameambatana na bibi upande wa baba. Naomba asimame.
Vigelegele.
Tatu, ningependa kuwatambulisha kaka zangu wawili, Edward pamoja na Dani, popote walipo wasimame.
Wasimame wapunge mkono.
Endelea.
Asante tu.
Pia ningependa kuwatambulisha wajomba zangu na wake zao popote walipo wasimame.
Vigelegele.
Pia ningependa kuwatambulisha babu yangu na bibi yangu walezi, Mama Yakuti na Mzee Yakuti, popote mlipo naomba msimame.
Vigelegele kwa walezi, mababu au na
Aendelee Mfalme Zumaridi. Pia ningependa kumtambulisha mpishi wa dunia nzima, mama. Naomba malizie mama nani? Ambaye kwa siku ya leo ameambatana na rafiki yake kipenzi Mama Winnie, popote alipo asimame.
makofi na vigelegele.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Pia ningependa kuwatambulisha mapasta wa Mfalme Zumaridi, popote walipo naomba wasimame.
Vigelegele.
Pia napenda kuwatambulisha mabodyguard wa Mfalme Zumaridi, popote naomba mlipo naomba mpunge mkono.
Vigelegele.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Pia ningependa kuitambulisha ofisi kuu ya Mfalme Zumaridi, popote walipo naomba wasimame.
Vigelegele.
Atukuzwe baba yetu. Pia ningependa kuwatambulisha manabii wa Mfalme Zumaridi, popote walipo naomba wasimame.
Vigelegele.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Pia ningependa kuwatambulisha wazee wa kanisa hili la Mfalme Zumaridi.
Vigelegele.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Pia ningependa kuwatambulisha Mitume wa Mfalme Zumaridi popote mlipo.
Vigelegele,
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Pia ningependa kuwatambulisha walimu wa kwaya popote mlipo, naomba msimame.
makofi na vigelegele,
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Pia napenda kuwatambulisha wanakwaya wote wa kanisa la Mfalme Zumaridi.
vigelegele,
Nilikuwa nimesahau kidogo. Napenda kuwatambulisha wadogo zangu vipenzi popote walipo, naomba wasimame. Gift, Diana na Kay.
vigelegele,
Amen. Gift, Diana na Kay. Amina. Takusahau tena ngazi kubwa hivi.
Amina.
Haya, twende.
Mwisho kabisa napenda kuwatambulisha wazee wote wa mjengoni popote walipo, naomba wasimame.
vigelegele,
Washangilie wazee wetu wewe.
washangilie,
Atukuzwe baba yetu. Pia ningependa kuwatambulisha watu wote ambao wapo mjengoni.
makofi na vigelegele,
Mwisho kabisa ningependa kumtambulisha shangazi yangu kipenzi, Shangazi Anita, popote alipo naomba asimame.
vigelegele kwa Aunti Anita,
Uko wapi?
salamu zitamfikia.
Amina. Utambulisho wangu umeishia hapo kwa siku ya leo. Amina. Barikiwe.
Kuna kundi muhimu kule umelisahau, wanajiita memba kule mwisho. Vijana wenzangu wote, je, hujawatambulisha?
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Themanini vijana wenzangu. Mwisho kabisa ningependa kuwatambulisha vijana wote wa kanisa hili popote mlipo, naomba msimame.
Vigelegele.
Pia nisahau kumtambulisha babangu mdogo popote alipo, naomba apite mbele.
Baba mdogo, asante, kimbia mara moja. Najua we muda wote uko kwenye majukumu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe baba yetu. Mbele yenu hapa ni babangu mdogo ambaye kwa sasa wakati tukisubiria dadi atoke, yeye ndo amechukua majukumu ya baba. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Makofi na vigelegele. Asante kwa ajili ya utambulisho mzuri.
Amina. Barikiwe.
Asante.
Pia bila kuwasahau wadogo zangu Mariamu na Gift. Amina.
Makofi na vigelegele. Wakati huo watu wa studio ninawakaribisha kwa ajili ya kipindi. Watu wa studio, mko tayari kwa ajili ya kipindi? Karibu ulioandaliwa kwa ajili ya kipindi. DJ walete watu wa studio kwa ajili ya kipindi cha mahojiano mafupi. Baada ya hapo tunaliamsha dude. DJ walete. Washangilie watu wa studio wakati wanakuja kwa ajili ya mahojiano. Karibu Mfalme Zumaridi. Karibu mfalme kwa ajili ya mahojiano. Washangilie, washangilie.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu.
Karibu Devi. Devi, karibu usimame hapo pembeni. Wakati mahojiano yakiwa yanaendelea, Mfalme Zumaridi atakuwa pembeni. Karibu.
Awali ya yote, David, ningependa kujua katika siku yako kubwa hii ya leo, ungependa utuambie unajisikiaje katika siku hii?
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Siku njema ya leo najisikia faraja sana kwa kuungana na nyinyi familia nzima ya Mfalme Zumaridi ambao ni kanisa lake kwa kusherehekea siku njema ya leo. Asanteni sana.
Asante sana Prince David. Tumekwisha kujua unakwenda nchini India. Pengine sasa maswali ya wengi ni kwamba unakwenda kusomea kozi ipi?
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kozi ambayo naenda kusoma inaitwa Cyber Security ambayo nitasoma kwa miaka 4.
Asante sana jamani, mambo ya cyber hayo. Haya, pengine ilikuwa ni ndoto yako kwamba siku moja uje usome nje ya nchi, ulikuwa unafikiria kitu kama hicho katika maisha yako?
Hapana, ni neema tu na rehema za Mfalme Zumaridi ambazo zimeweza kuniangukia mimi kama mwanaye.
Asante sana David. Wewe ni kaka mkubwa wa wadogo wengi tu ambao wapo katika imani hii ya Mfalme Zumaridi. Tayari umepata fursa hii ya kuelekea nje ya nchi. Unawaambia nini wadogo zako wengi ambao wako hapa na wengine hawajafika, ambao wana ndoto ya kusoma nje ya nchi? Unawaambia nini kupitia wewe hapo?
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa wadogo zangu wote ambao wapo katika hekalu hili la Mfalme Zumaridi, ningependa kuwashauri kwamba wamshike Mfalme Zumaridi kwa kuwa yeye ndio mweza wa yote, na pia atawafungulia njia ambayo ameweza kama alivyoweza kunifungulia mimi ya kwenda nitapokwenda. Amina.
Asante sana. Pengine kwa uchache unaweza ukashare na sisi nyakati ngumu ambazo umekutana nazo wakati ulipokuwa shuleni. Pengine kwa mfano watu wamesoma hapa kwamba hey, mimi kuamka asubuhi ilikuwaga mtiti. Tunajua ulikuwa unasoma Arusha, Arusha kuna baridi, vitu kama hivyo. Nyakati zile ngumu ambazo ulikuwa unasema lakini inabidi tu nikaze msuli nisome. Unaweza kushare nasi kama familia yako?
Ndio. Nyakati ngumu kama ulivyoweza kusema, kwa kweli mimi kuamka asubuhi ilikuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo ilinibidi tu, kwa kuwa nimepelekwa na mzazi niende nikasome, ilinibidi niweze kuamka asubuhi niende morning prep, lakini mimi kama mimi ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa kuwa Arusha kama mnavyoweza kuijua ni kuna baridi sana, hasa hasa muda wa asubuhi. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu sana.
Dunia nzima inafahamu kwamba kuna nyakati ambazo Mfalme Zumaridi alipita gerezani na kipindi hicho ulikuwa shuleni. Unaweza ukashare na sisi ni magumu yapi ulikutana nao kipindi kama hicho, ukizingatia mitandaoni kashfa zilikuwa ni nyingi na wewe ulikuwa shuleni. Ulipata wakati wote mgumu kipindi kama hicho?
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa kweli kipindi hicho niliweza kupitia wakati mgumu sana, kwa kuwa niliweza kupitia wakati mgumu kwa kuwa wanafunzi wenzangu wengi wanamjua Mfalme Zumaridi ni mama wangu. Kwa hiyo niliweza kupitia wakati mgumu kwa kuwa wengine walikuwa wanamkashifu mbele yangu. Kwa hiyo niliweza kujisikia vibaya kwa sababu wanamkashifu mama yangu mzazi. Niliweza kujisikia vibaya sana. Pia katika upande wangu wa kimasomo niliumba sana kwa kuwa nilikuwa siwezi kuconcentrate kwenye masomo. Amina.
Asante sana. Sasa hapa nina swali la kichokozi. Sisi Mfalme Zumaridi ni baba yetu. Mimi ukiniambia ni kuelezee Mfalme Zumaridi kama baba ninaweza. Tuambie, mama, wanasema wazungu wanasema kama zile moments za mother and son. Mfalme Zumaridi ni mama wa aina gani kwako?
Mfalme Zumaridi kwangu ni mama ambaye ana upendo sana. Sijawahi kuona mama kama huyu. Tukiachana na ufalme wake ambao upo ndani yake, kibinadamu huwezi kukaa na watu wengi katika nyumba yako, kwa kweli haiwezekani. Lakini yeye kama mama mwenye upendo ameweza, anakaa na watu wengi sana katika himaya yake. Amina.
Asante sana. Shukrani sana Prince David. Lakini nilikuwa na swali moja hapa la mwisho. Unaelekea India. Pengine sasa unakwenda kuchukua degree yako ya kwanza. Tunajua ni safari ya masomo haijafika mwisho, bado utapata masters, PhD. Ni nchi gani nyingine ambayo bado una kiu nayo kwamba baada ya India itafuata nchi fulani? Unaweza ukashare na sisi?
Ndio. Kwa kweli Ndoto yangu nikimaliza kusoma India hiyo miaka 4 niende nikamalizie masomo yangu United States of America.
Shangilie!
Okay. Asante, asante sana Prince David kwa wakati wako. Thank you, thank you very much ladies and gentlemen. Sasa wakati huu hapa sina mengi sana leo kwa Mfalme Zumaridi, lakini ningependa kufahamu Mfalme Zumaridi kupitia historia ngumu ambayo tumekuwa tukisikia wakati ukimlea mtoto David mpaka hapa alipofikia, na leo tunamuaga akielekea nje ya nchi. Ndani ya roho yako unaweza ukashare na sisi unajisikiaje kutokana na magumu ambayo umeyapitia kwa mtoto David. Karibu sana Mfalme Zumaridi.
Kiukweli najisikia vizuri sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kufikia hatua hii mwanangu wa pili kuelekea nchini India. Kwa kweli, kwa mapito ambayo nimepitia juu ya huyu mtoto ni mapito magumu sana. Nadhani hata Mungu Baba ameona kwamba nifute machozi huyu mtoto apate chuo nje ya nchi, ni kwa neema za Mungu. Kwa maana huyu mtoto kiukweli amepitia magumu. Nadhani historia yake tulisoma mahali hapa, lakini hata kipindi nikiwa gerezani, kipindi niko gerezani, huyu mtoto nadhani kuna kipindi kirefu alikaa hapa, ainuliwe Mfalme Zumaridi. Lakini watumishi wa Mungu alipitia magumu mtoto wangu kwa kweli. Nilikuwa nafikishiwa tu mahakamani, naambiwa kwa magumu aliyokuwa anayapitia kipindi niko gerezani mama yake. Nilitamani hata nondo nizipasue nipite, lakini nilishindwa. Nilimwambia Mungu, naomba unisimamie mtoto wangu, msaidie mtoto wangu, usimamie pia hata kanisa langu, hata mwanangu mwingine ambaye hayuko Mwanza, ambaye yuko Dodoma, alikuwa Dodoma kwa baba mkwe. Alikaa, alikula vizuri, aliishi vizuri kule kwa utukufu wa Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Lakini mwanangu David, nilikuwa napata tu habari alizokuwa changamoto alizokuwa anazipitia. Mimi kama mzazi ninamshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa kitendo alichonifanyia. Amenifuta machozi. Najua atanifuta na kwa mkubwa wake.
Asante sana Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi ni role model wa watu wengi. Tukiacha hapa kanisani, hata huko mitandaoni tumekuwa tukiona watu watasema yako, lakini mwisho wa siku watasema ah, ila mimi wewe mama nakukubali. Pengine the way unavovaa, unavocheza, lakini kuna wengine wamekuwa wakifuatilia historia ya maisha yako na hayo uliyoyasimulia, ikiwemo uliyoyapitia na kijana wako. Tunajua toka mwanzoni umepitia shida nyingi mpaka kufika hapo alipofika. Kuna mwanamke anatizama ZumaridiNews TV na hayuko hapa, amekata tamaa kutokana na ugumu wa maisha anaopitia, pengine ametelekezewa mtoto, hajui mtoto atakula nini, atasoma vipi. Historia ya David ilianza hivyo. Leo David anakwenda nchi za nje, India, na amesema baada ya hapo ni nchini Marekani, na atafika kwa jina lako mwenyewe Mfalme Zumaridi. Unamwambiaje huyu mwanamke aliyokata tamaa kwa sababu ametelekezewa mtoto, ana chochote, anaamini kwamba maisha yake yamefikia hapo? Nini unamwambia?
Ninachomwambia mimi mwanamke huyo kwamba asikate tamaa. Kesho ya mtu anayejua Mungu. Hakuna mwanadamu aijuae kesho ya binadamu. Mimi sikutegemea kabisa kwa maisha niliyokuwa nayo na hawa watoto wangu hawa, sikutegemea kama hata leo ningekuwa. Kwanza sikutegemea kama mimi nitapata watu wote wakae kwa ajili yangu mimi humu. Sikutegemea. Lakini leo imekuwa kwa sababu nilimtegemea Mungu. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu katika maisha yako, Mungu ndiye anajua kesho yako. Napenda kuambia wewe mama, wewe dada uliyetelekezewa mtoto, uliyetelekezewa ukalumbikiwa na baba mtoto asomeshi mtoto wala matumizi hakupi, mmepelekana mpaka kuleana na bado kuleana tena hakujali. Mtegemee Mungu wala usihangaike naye. Wewe kama ni mfanyabiashara mboga mboga, uendelea. Kama unafanya fanya ambacho unaweza kufanya, mtoto wako ale akue. Usimtelekeze mtoto, usimtupe mtoto, usimkabidhi mwanaume mtoto kwamba nimeshindwa kumlea, wewe uliyenizalisha naomba nikukabidhi ulee. Asubutu. Pambana na mtoto wako, pambana naye mpaka mwisho.
Kama lala njaa, lala naye. Hawezi kufa. Mimi lala naye njaa huyu. Lakini huyu hapa lala naye, shinda naye, mpe maji anywe. Koroga uji, weka chumvi, mpe anywe. Huna unga azima au nenda kakope. Kuna mafinga, kuna manini, wewe kopa, mtoto aendelee kukua. Mungu atakufungulia milango. Na siku zote watoto wanaotelekezwa huwa wanaiki. Wanaapa. Uongo watumishi wa Mungu. Mtoto anayetelekezwa, hata mume wangu Resa alitelekezwa hivyo hivyo. Lakini angalia sasa jinsi alivyokuja kuwa. Lakini historia yake, baba watoto wangu alitelekezwa. Lakini mwisho wa siku angalia sasa baba yake alivyokuja kuaibika. Kwa hiyo nakuomba wewe uliye dada, pambana na mwanao, pambana naye, usisubutu kutupa mtoto, usisubutu kudumbukiza mtoto kwenye shimo la choo eti kisa umekosa matumizi. Usisubutu mtoto kumpeleka kwenye jalala kisa umekosa matumizi. Usisubutu, yani usisubutu. Mungu aliyekupa mtoto huyo ndiye atajua anaishi vipi. Mtegemee Muumba wako, mtegemee Mungu wako, atakusimamia, atakusaidia, atakuvusha kwa kila hatua na atakufikisha mbali ukimtegemea Mungu. Mungu anapokupa mtoto huwa anaweka na baraka juu. Hivyo nakuomba sana mama mwenzangu, lea mwanao vizuri, utamuona Mungu kama mimi nilivyomuona Mungu kwa watoto wangu wote hawa wawili. Barikiwe ndugu mtazamaji, mtangazaji.
Asante sana, tunashukuru sana Mfalme Zumaridi kwa wakati wako pamoja na Prince David. Hatuna la ziada kutoka ZumaridiNews TV. Mimi ni Abigail Joseph, sikuwa peke yangu, nilikuwa naye Janet Meshack.
Amen. Barikiwe, shangilia.
Kofi na vigelegele.
Yeah.
Asante.
Amen.
Hakuna kupoa.
Yes, of course.
Asante studio. Ratiba iliyoko mbele yetu ni ratiba, tunaenda kwenye meza ya keki pamoja na champagne. Zoezi linaloanza ni zoezi la kukata keki. Karibu Mfalme Zumaridi.
Watu wacheze kwanza, wamechoka watu kwanza.
Amina.
Wachangamke mtumishi wa Mungu.
Amina. Haya, karibuni. DJ,
DJ Gusa.
waweke mziki.
Hakuna mtu kupaa. Wote tusimame. Simama, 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 simama. Toa usingizi.
Sherekea, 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 sherekea.
Inde, inde, inde.
Hakuna
Chia, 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 chia. Chia, chia. Inde money. Hapo sasa.
Twende sasa.
Yeah.
Hatupoi. Hatupoi. Hatupoi.
Twende.
Hatupoi.
Waenzi hizo sasa. Aha. Aha. Wazee wa
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.